Ni tumaini langu tutakuwa tumeamka salama na kuweza kufika mpaka muda huu ambapo mimi naingia katika mtandao kwa ajili ya kuweza kuelezea somo hili ambalo tunaloliona hapa mbele yetu. Hakika Mungu ni mwingi wa rehema, na kama amekuamsha salama basi mshukuru, na kama amekuamsha mgonjwa lakini shukuru. Kwa wale wagonjwa, wale wenye matatizo na shida mbalimbali, basi tumaini ni la Mungu pekee ambaye ni mwenye kuwezesha mambo yote, na hata kama utafanya tiba nini, lakini Mungu pekee ndiyo mwenye kuwezesha hayo. Niite King of Tree Tanzania, Kapilima Wizard, mtoto wa Kindwewe from Muranga. Napenda kujiita hivyo, samanini kwa wale ninaowakera. Mimi nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kujua tiba na kuweza kuwasaidia watu, na wala ninavyovielezea hivi si kwamba nawaongopea, bali ni vile ambavyo mimi nimepata elimu. Sina mwalimu na wala sichukui elimu kwa mwingine yoyote. Ninajifundisha au ninakupa kile nilichopata kukijua au kufanyia utafiti. Shukrani sana. Unaweza ukanifollow Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizard au Dr. Kapilima. Facebook utanitafuta kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, maarifa yangu ambaye ndio kurasa au Khalid Kapilima. Lakini kule Twitter utanifollow kama Kapilima Wizard. Na leo ninaleta somo la chia seed au chia seed. Hizi ni zao zuri sana ambalo lina faida kubwa katika mwili wa binadamu, mfano kama wa soya. Leo nitaelezea chia seed na faida zake ndani ya mwili wa binadamu na jinsi ya upatikanaji wake. Ishara, ungana nami Dr. Kapilima. Na ukitaka kunitafuta Telegram himo pamoja na WhatsApp kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Pia unaweza kanifata kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Zao hili linapatikana nchi nyingi sehemu mbalimbali, na hivi sasa Tanzania yetu wameshaanza kulilima zao hili na linapata umaarufu sana. Lakini hapo zamani Ujerumani, Denmark, Asia huko pamoja na Amerika ya Kusini walikuwa wakitumia kwa kuweza kutibu maradhi mbalimbali miaka mingi iliyopita. Inasemekana chia seed ni zao ambalo lipo kama mbegu za mchicha, na ukiweza kuzitwanga vizuri na ukaziweka kuchemsha, basi inatoa kama maziwa, kama mnavyoona hapo kwamba nimeiandaa kwa ajili ya kunywa kama maziwa. Inamsaidia mtoto kukua vizuri, inamsaidia mama mjamzito kutoa maziwa, lakini inamsaidia baba kuwa na afya nzuri. Pia inasaidia watu wenye maradhi ya kisukari, maradhi ya presha, matatizo ya uzazi, matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume kwa watoto wa kiume. Lakini mimi kama mtafiti na mtaalamu wa tiba asili huwa nimechukua chia seed, nikachukua ufuta, nikaunguza pamoja ukatoka unga. Yani nimeukaanga alafu nikatwanga ukatoka unga. Baada ya hapo nikaandaa miti yangu ambao unaitwa mduma. Wa kwanza huo unaitwa mduma, wa pili unaitwa nengonengo au mdaktari. Wengi wanaujua huu mti nengonengo au mdaktari. Nikaja kuchukua dawa ingine inaitwa muhunungu au mjafari, muhunungu au mjafari. Nikaja kuchanganya na mdahura, mdindadinda pamoja na msofu simba. Dawa hii ni moja, lakini inakwenda kutibu maradhi mengi ndani ya mwili wa binadamu. Kwa wale wanaosumbuka na kizazi, dawa hii itakwenda kumsaidia. Wale wanaoteseka na matatizo ya nguvu za kiume, dawa hii itakwenda kumsaidia. Lakini na wale ambao wanateseka na maradhi mengi mengi ndani ya mwili wake, basi dawa hii inakwenda kumsaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa baraka, mwenye kunemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Yeye ndio mfalme wa mbingu na dunia. Naam. Na siku zote unapotumia kitu chochote, kwanza ijenge imani kwamba Mungu ndio mwenye kuponya, ila mimi ninafanya asbabi, basi dawa itakwenda kukusaidia. Unaweza kufika ofisini kwetu Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia. Uliza Dr. Kapilima, Utakuwa umeletwa ofisini kwangu. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, nyuma kidogo utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima Dawa Asili. Utakwenda kupata dawa za kila aina pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alizonijalia ambazo nimeziandaa, lakini zingine unaweza ukatoa hoda ukaweza kutengenezewa. Kwa wale waliokuwa nje ya nchi, mfano nje ya Tanzania, basi unahitaji dawa utatumiwa, lakini uliyekuwepo mkoani unahitaji dawa zangu pia utatumiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, zitakufikia. Lakini pia unakaribishwa katika grupu langu la kulipia WhatsApp, ambapo utalipia shilingi 5,000 kwa kiingilio, na baada ya kila mwezi utakuwa unalipia shilingi 3,000 kwa ajili ya kupata mafunzo na masomo zaidi na kuwa karibu nami kwa kuniuliza maswali kwa undani kabisa na nikakujibu baada ya kuwa mwanafunzi wangu au mwanachama wangu. Lakini pia mnashauriwa kwa kunishauri jambo lolote ambalo linahusiana na tiba. Pia Mungu awajalie kwa kuweza kusubscribe channel yangu, kulike, kukomenti na kushare, na niwaalike tena kuendelea kushare hizi mafundisho yangu, mufuatilie, muyasome na muelewe. Mungu awabariki.